Hii ni vile viongozi wenu wamesema, tumeketi chini. We had a meeting, we sat down for close to 2.5 hours to plan the issues of the people of Tharaka Nithi, kutoka mabarabara kwenda masoko, kwenda affordable housing, kwenda mambo ya stima na maji. Naona Pato amenipatia tena nini memorandum ile tu tulikuwa tumezungumza, lakini anataka hata nyinyi mjue hiyo tumekubaliana, na mimi nakubaliana na Pato. Hizo barabara zote ametaja, they are in our procurement plan. Zingine kuna zingine contractor tayari amefika, kuna zingine they have been awarded. My assurance to you is that we will discharge our responsibility. Ile tulikubaliana na nyinyi tutatimiza. Unajua tuko na shida vile kiongozi wetu mchungaji alivyosema, tuko na shida kubwa ya watu kulaumiana katika taifa la Kenya. Huyu anataka kulaumu yule, mwingine anataka kulaumu mwingine. Vile tu tumesomewa kwa Biblia, ule Adam badala ya kukubali alikula ile matunda, akaanza malalamiko, oh, sio mimi, ilikuwa ni bibi yangu. Bibi naye kufikiwa, hapana, sio mimi, ni ule mwingine. Mkasikia tena huko kwa kitabu ya Yohana, mwingine alikuwa anajaribu kutafuta mtu ya kulaumu. Huyu mtoto amezaliwa kipofu, nani wa kulaumu? Sijui ni yeye mwenyewe, sijui ni wazazi wake, sijui ni dhambi mahali fulani. So that is the society we live in. Lakini I want to assure you that leadership is not about finger pointing. Leadership is not about looking for somebody to blame. Leadership is about seeking solutions for all the challenges and the problems we have as a nation. Na ndio mimi niliamua kitambo ya kwamba sitakuwa mtu wa kulalamika, nitakuwa mstari ya mbele kusema hatukukuwa na, tulikuwa na problem ya masomo ya watoto wetu. We didn't look for somebody to blame. We looked for solutions. We hired more teachers, we built more classrooms, we changed the funding model. Tukawa na shida pale kwa kilimo, mbolea iko bei juu, wakora na matapeli ni wengi, mabrokers na cartels. We chose not to look for who to blame. We decided we are going to subsidize fertilizer, fukuza wakora na tupange kilimo. We digitized everything. Today we have a different. Leo mmesikia mbunge wenu anasema hapa kahawa imeamuka. Ile ilikuwa inauzwa 20 shillings, 30 shillings per kilo. Leo ni 100, 120, 130. It is because we looked for the solution, not anybody to blame. And that is, I want to encourage us, especially those of us who are leaders, tutafute vile ya kuwa part of the solution, not part of the problem. Tulikuwa na changamoto ya mambo ya NHIF, ilikuwa na madeni bilioni 30, ilikuwa ya watu wachache. We didn't want to blame the government that was or some other people. We decided we are going to develop a new model of delivery of health in Kenya. That is why we went to parliament, we changed the law, we created 5 pieces of legislation, we changed health delivery. Today, hapa Tharaka Nithi, 70% ya watu wa Tharaka Nithi wamejisajili ndani ya SHA. 70%. Among the highest in the Republic of Kenya. In fact, Tharaka Nithi ni county number 6 Kenya mzima kwa kujiandikisha kwa SHA. Mimi nasema pongezi.
Hii Tharaka Nithi kwa hiyo SHA, nikiongea na nyinyi by leo, tumelipia wananchi ambao wameenda hospitali, tumelipa bilioni 1 172 million shillings in the last 1 year and 4 months. Hakuna any other insurance that has paid that kind of money. Wale walikuwa wanatuambia SHA haifanyi, wengi wa hawa ni mtu hajaenda hospitali, mtu hajawahi kuwa mgonjwa, ndio wanaongea na sauti ya juu. Lakini ukienda kwa vijiji utaambiwa mama fulani alikuwa hospitali alilipiwa 20,000, mzee fulani alilipiwa 50,000, kijiji fulani 100,000, 500,000, 1 million. The testimonies in villages overwhelm the naysayers na wale wanataka kuendelea na porojo ya zamani. So mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tutafanya bidii na Kenya kubadilika haiwezi kubadilika kiholela ama kwa njia rahisi. And I made up my mind long time ago that my mission is to change this country. Kubadilisha hii nchi. Kubadilisha nchi na kufanya siasa ni mambo mawili tofauti sana. Ukiendelea na kupanga siasa, siasa iko na makelele mingi na unaweza kuchanganyikiwa. And especially if you focus on the next election, you will not do anything. Our mission is to focus on the next generation of Kenya. How do we move this country forward? So mimi nashukuru sana kwa usaidizi wenu, and I am very proud of the record we have made. Hapa Tharaka Nithi tuko na barabara zinaendelea, zile zingine we are doing procurement, and I'm very confident. Mimi sina wasiwasi yeyote kwamba mtihani ikifanywa mwaka ujao, hii mtihani tutapita na tutapita na flying colors because we have done our bit. Na watu wa Kenya wanaelewa. So tutashirikiana, tutarekebisha mahali bado haijashikana vizuri, but we are going to work together and build our nation. Na wauliza viongozi wale wengine wote, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Tunaambiwa ya kwamba umoja ni nguvu. United we stand. Lakini tukigawanyana kikabila, kidini, nani ako na pesa, nani hana, we will not make progress as a nation. Vile tumeambiwa hapa na wachungaji, ndio nawaambia ndugu zetu wote, sisi wote tuko na nafasi, kila kiongozi ako na nafasi kutueleza vile maoni yao ni tofauti na yetu kupeleka Kenya mbele. Ile haifai ni matusi, ukabila, chuki, kiburi mingi. Hiyo haiwezi kubadilisha Kenya. You know? So we want to be respectful to one another. We want to work together. Na nawauliza watu wa hapa Tharaka Nithi, vile nawauliza Wakenya wale wengine wote, kila kiongozi apimwe na mambo matatu. Number one, apimwe na track record yake. Yes. Track record yake katika uongozi inasema nini? Amefanya nini wapi? Kitu ya pili, Kiongozi apimwe na kazi yake ile anafanya saa hizi, na ya tatu apimwe na maono na ajenda aliyo nayo kwa taifa letu la Kenya. That's how you measure leadership. Kuna watu hawana track record ya saa hii ni matusi na kiburi, ya mbele hawana, hawatuambii nini watafanya tofauti, kelele tu mingi. Lakini nyinyi wa Kenya ni watu mko na akili, mtaamua ndio tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele kwa utaratibu na mpango itakayotufanya sote tufaulu kama Wakenya. Najua tuko na mpango mkubwa wa Tharaka Nithi hapa bridge. Tulikubaliana na nyinyi tukasema hii bridge imeleta maafa makubwa katika taifa letu la Kenya. Imetusumbua kwa miaka mingi.